Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kuhakikisha uwepo wa usalama wa chakula nchini, Wakala wa Taifa wa Hifadhi wa Chakula ulifanikiwa kununua tani 26,038 sawa na asilimia 143 ya lengo lake iliyokuwa ni tani 18,182 za mahindi. Wizara kupitia wakala huu inatekeleza mradi wa kuongeza uwezo wa kuhifadhi nafaka kwa kujenga maghala na vihenge vya kisasa katika maeneo manane nchini ambayo ni Dodoma, Songea, Makambako, Mbozi, Sumbawanga, Mpanda, Shinyanga na Babati. Jiwe la msingi la mradi huu liliwekwa Dodoma tarehe 21 mwezi Aprili mwaka huu na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ujenzi umekwisha anza ambapo vihenge na maghala hayo yatakuwa na uwezo wa kuhifadhi tani 250,000. Katika mwaka 2018-19 wakala umepanga kununua tani 28,200 za nafaka na kuendelea kutekeleza mradi wa kuongeza uwezo wa kuhifadhi nafaka unaolenga kutufikisha kwenye uhifadhi wa tani 700,000 ifikapo mwaka 2025.